Mambo safi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa zawadi kubwa ya uhai. Tusiache kuwaombea wengine hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa. Ndio.
Bwana, leo siku yenyewe ya ngao ya jamii, lakini kitaalam tunaifahamu kama dabi ya Kariakoo. Unaionaje onaje bwana?
Bwana, dabi ni dabi kama ulivyosema, dabi yoyote inakuwa ngumu, sio Tanzania pekee, ulimwenguni kote. Kuna wakati mwingine timu yenye quality kwenye dabi inaweza ikafungwa na timu ambayo ni dhaifu. Dabi ni dabi, na huu ni mpira, lazima kwanza tuupe heshima yake. Mimi napenda kuongea mpira, naacha 15% za maajabu. Maajabu haya yanatokea. Tunajua kabisa Simba tunaenda kwenye gemu ya leo tukiwa tuna vitu viwili. Yanga mechi ya leo ana vitu vitatu ambavyo moja kwa moja anaingia navyo kwenye game: quality, game plan na execution, mpango kazi wa mechi. Kwa hiyo ukiangalia Yanga amepata pre-season kubwa sana, ukiangalia yeye akusafiri amecheza Avic Town. Kwa hiyo ukiangalia hata wachambuzi wengi sana wa mpira wameipa credit win-win situation Yanga wa kushinda kwa sababu ya ule muunganiko wao wa kikosi, tofauti na Simba kwa sababu Simba wamefanya utengenezaji wa kikosi, wameingiza zaidi ya wachezaji 8 wapya. Lakini mimi nawaambia huo sio mpira, mpira hauko hivyo. Kuna wakati hii Simba ambayo watu wengi wameikatia tamaa, hasa wachambuzi wa mpira, leo inaenda kufanya maajabu. Kitu pekee ambacho kinanipa nguvu na kinanipa matumaini mimi kupitia wale wachezaji wangu wadogo wadogo. Ni muda mrefu sana mimi sikuiona Simba, ni tarehe 3 tu ambao nimeiona kwenye tamasha la Simba Day. Nimeona ile spirit fight ambao wachezaji wangu wako nayo. Nimejua kabisa leo naenda kuwini matokeo kwenye mechi kwa sababu ya ile mikimbio ya wachezaji wangu. Wachezaji wangu wamekuwa na spirit sana ya namna ya upambanaji. Unaona kabisa kuna wakati wanaenda kuforce matokeo, kulazimisha. Kuna muda wako sharp sana wanapokuwa hawana mpira. Kwa hiyo mimi kitu hicho, hasa ukiangalia kwenye upande wa viungo wakabaji pale, unaona kabisa ni watu ambao wanaonyesha kabisa kuna kitu wako nacho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kupitia pale katikati ambako ni kama uti wa mgongo anapocheza Dibla Fernandez Mavambo pale, nadhani ndo injini kama ya timu leo anaenda kutubeba na tunaenda kuwini matokeo kwenye mechi ya leo, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Mimi napenda kuupa heshima mpira, japokuwa Yanga yupo kwenye quality nzuri. Ukiangalia hata na performance ya msimu jana ambayo yuko nayo, amemaliza kwenye performance nzuri sana, lakini hii ni dabi, lazima tuheshimu mpira. Wakati mwingine ukiwa na quality kubwa unaweza ukapigwa pia na mtoto mdogo, na ogopa sana mtu mwenye quality akicheza na mtu wa kawaida akienda kumbatisha, kaka huwa anapigwa kweli kweli.
Kwani wewe unataka kusema kwamba Simba kwa sasa hivi ni ya kawaida?
Anasema hivyo kwa sababu muunganiko. Unajua, mimi naweza nikasema kwamba tumekutana na dabi mapema sana. Unajua, tumekutana na dabi ya Kariakoo mapema sana, lakini bado Simba ipo kwenye quality nzuri sana tena sana. Lakini Yanga ina muunganiko mzuri. Ukiangalia hata maingizo ambayo wameyaingiza pale, moja kwa moja ameenda kulipa. Umemwona mtu kama Duke Abuya, umemwona kama Jean Baleke, ni mtu ambaye mechi ya kwanza tu anakuonyesha kuna nini ambacho nimeenda kuongeza. Unamwona kama Prince Mpumelelo Dube. Mimi sio shabiki ambaye napenda kukandamizia upande ambao sipo, mimi ni shabiki ambaye naongelea fact sana sana, lakini mpira una maajabu yake kaka. Leo tunaweza tukawatapisha supu za vibudu ambazo walikuwa wanaenda kunywa Jangwani.
Unadhani labda Fadlu bado kuna kazi kubwa ya kuweza kumsoma Gamondi au Gamondi ana kazi kubwa ya kuweza kumsoma Fadlu?
Unajua nani Gamondi ndo ana kazi kubwa kwa sababu unajua Yanga imeshaonekana sana, imecheza mechi ambazo tumezishuhudia kwenye TV, imecheza na Augsburg, imeenda imecheza na Kaizer Chiefs, ni Yanga ile ile ambayo imeonekana, imekuja pia kucheza kwenye tamasha ala Mwananchi. Kwa hiyo kama kocha ambaye ni mtaalamu sana, ambaye anaweza kucheza na mind game, lazima kuna kitu kwenye hizo mechi tatu, kuna kitu lazima awe amekiona, lazima awe amesoma wale wachezaji wenye uhatari zaidi. Lakini kwa Simba bado hajaisoma, lakini asije akatumia ule mfumo ambao alitumia mwaka jana, kwa sababu Simba pia imebadilika, ina wachezaji wapya ambao ni vijana, wanaweza wakamletea surprise mpya sana ambao hajawahi kuipata kwenye ligi kuu, ikawa ni surprise ya kwanza. Kwa hiyo Gamondi ana wakati mgumu sana wa kuisoma, japokuwa naye Gamondi ni kocha mjanja mjanja sana. Mechi ya juzi akajaribu kutudanganya kwenda kumchezesha kiungo namba 2 Azizi Andambwile ambaye alivaa jezi nambari 2 kwenda kumchezesha namba 4. Anadhani alikuwa anajaribu kuonyesha ni namna gani kikosi chake ni dhaifu, lakini nadhani kocha wa Simba ameziona mechi nyingi sana ambazo Yanga amecheza kwenye kimataifa.
Anacheza na kimataifa.
Kwa hiyo nadhani Gamondi ana wakati mgumu sana hasa kwenye mechi ya leo. Pia kuna wachezaji wengine ambao hawakucheza 100%, wakina Charles Ahoua, wakina Dibla Fernandez hawajacheza ile 100%. Pia nadhani ilikuwa ni mind game, ni mitego. Kwa hiyo mechi ya leo imekaa kimtego mtego pia.
Lakini Willy, huoni kama mchezo huu wa leo kwenu nyinyi Simba una umuhimu mkubwa sana kuweza kutetea taji lenu?
Ambalo mliweza kulichukua kwa mtani wenu, mnaweza kukubali kweli leo hii kwa sababu mna maingizo mapya mliachie?
Kuliachia kombe inakuwa ni haiwezekani kwa sababu unajua ili kusudi uwe na kesho bora lazima uanze na leo ambao iko imara. Kwa hiyo tunahitaji tumalize mechi ya leo kama wanaume. Unajua mpira unaanza vile ambavyo unaweza usianze vile ambavyo unataka, ila inategemea unamalizaje. Tunatamani mechi ya leo tumalize kama mashujaa ambao tunapigania haki za Simba, tumalize kama mashujaa ambao tuko tayari kwa ajili ya vita. Kwa hiyo kabati letu limehamisi sana makombe, lina ngao pekee nadhani kama sio taji ambayo tulilipata Zanzibar. Kuna kwenye kabati letu kuna kombe na taji. Kombe la ngao ambao na taji lingine mimi naweza nikasema ambao tulilichukua Zanzibar lile. Kwa hiyo mwaka huu tumemiss hata NBC hatujawahi kulichukua tangu lianzishwe. Kwa hiyo nadhani mwaka huu pia tuna wanajeshi ambao tunaenda kupambana nao kwa sababu ni vijana kupambana na kila mtu. Ukiangalia pia tumekuja na sanda. Kwa hiyo ubaya ubwela tutamzika kila mtu ambaye yuko mbele yetu.
Lakini ngao ya jamii iliyo msimu uliopita pale mliweza kuchukua, lakini kwa mbinde mbinde kweli. Hamuoni kwamba leo watajipanga vikali kuweza kuhakikisha kwamba hamchomoki tena? Mliokolewa na penalti.
Penalty lazima pia uwe na mtu imara. Mimi Alisalim nasemaga yule ni mashine ya kusave penalty, ni saving penalty machine. Nilishasema Alisalim ni mzuri. Sasa huyu kipa huyu waombe asije akafika kwenye penalty. Huyu Kamara kaka, nimeenda juzi kwenye training kule Bunju Sport Arena, ilikuwa ni usiku, alifungwa kitambaa usoni afu akawa anadaka gololi gizani. Huyu ni kipa kweli kweli, huyu anadaka mpaka mahusiano yaliyovunjika. Kwa hiyo wasije wakafika penalty. Ina maana kama watapata bahati ya goli basi itakuwa ni kwenye dakika 90, wasije wakafika kwenye penalty. Lakini kwenye penalty kaka, Djigui Diarra anaweza kuzuia 1v1, anaweza kudaka mashuti ya kawaida, ila hawezi kudaka shuti la mavambo.
Kuna Djigui Diarra uko muogope. Aliwanyima Azam kombe, aliwanyima kule
Kaka, kwanza hata kwenye tuzo mimi nilikuwa natamani pengine kwa sababu Diarra alipata ofa ya kwenda ya kuchukua kombe, lakini yule kipa wa Azam alikuwa anastahili kuchukua ukipa bora kwa sababu alisave penalty mbili. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia lile leo striker left kuliko goli lile leo ndo linaenda kufunga goli kaka.
bali ruki lina
Aliluki kaka yule pale alishawahi kupataga kesi huko alikokuwa anacheza, alishawahi kuua golikipa akafungwa. Kwa hiyo kwa sababu ya mashuti. Leo kaka Djigui Diarra namtaarifu kwamba kuna Dibla Fernandez Mavambo katikati, asitoke golini. Ndio.
Na pengine unadhani leo kikosi gani ambacho unakiona kabisa endapo Fadlu kikitumia kwamba mnaenda kumuua Yanga mapema kabisa?
Bwana namba 2 mimi namweka mzawa Show Me The Way. No, nambari 1 kwanza naanza na Kamara. Kwa sababu Ayubu Lakledi kipa nambari 1 nadhani yuko kwenye majeruhi. Ndaanza na Kamara. Unajua kwa sababu naanza na Kamara kwa sababu ni kipa ambaye hawajamsoma madhaifu yake mengi. Umeona eh? Nambari 2 mimi kule ndaenda na Shomari Kapombe. Nambari 3 ndaweka beki huyo ambaye beki anazeeka na utamu wake. Nambari 4 pale kaka ataanza Chefondo Malone, atacheza na yule mtoto Hamza yule. Nataka waanze wote pale katikati, au hata Chamo Karaboue pia akianza pia sio mbaya kwa sababu ni aina yao moja ambao wanacheza. Kaka 6 pale namweka Agustino Okejepha. Kaka fundi kweli kweli, ni rastamani kaka, japokuwa anasema usiwaamini marasta. Nambari 7 kaka kule ni treni ya umeme SGR, Mudo Mutale huyo kipimo cha umri, na kuhakikishia ule upande kaka kuna penalty itatokea. Nambari 8 pale kaka ndamweka Dibla Fernandez Mavambo. Nambari 10 kaka Charles Ahoua. Nambari 11 kule naenda kumaliza na mtoto huyo ambaye ametoka Awesu Awesu, lakini 11 yake atakuwa anarudi ndani. Hiyo kikosi nimeanza na marastamani kwa sababu nawaamini sana marasta, na ndio maana leo nimekuja kilasta rasta, japokuwa mimi rasta zangu zina mvi kwa sababu wanasema utu uzima umeanza kukaribia. Nimeshatoka kwenye level ya kina kuwa shetani wa Yanga vichaa, nimeshaanza kwenda kwenye level ya utu uzima. Ndio.
Kwa hiyo ndio kikosi ambacho unaona kabisa kwamba Young Africans hachomoki hata ingiza watu gani.
Kaka, hicho kikosi kinawatapisha supu leo. Yaani supu zote za vibudu leo wanatapika kupitia hicho kikosi hicho kaka cha mnyama.
Shetani, umeisikia hiyo bana? Kwamba lazima utapishwe kwanza hao samaki.